Anayekaa hataongoza kwa matakwa yake, ataongoza kwa makusudi ya Mungu. Kiti cha uongozi kisipoombewa kitageuka kuwa kiti cha mashetani. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13. Anasema ukaapo wewe Pergamo, wewe kanisa, ukaapo ni penye kiti cha enzi cha shetani. Kwa lazima waombaji, mkitaka Mungu akontrol moyo wa kiongozi, muombee kiongozi. Mungu atamfanya kiongozi awe mwema kwenu. Ukimwombea uongozi na aliyoko kwenye uongozi, Mungu atafanya yule kiongozi aliyeketi kwenye kiti cha uongozi awe mwema. Wana wa Israeli walipoomba, Mfalme Koreshi akainuliwa na Mungu, sio Myahudi, atende mema kwa Wayahudi. Kwa kuna mtu mwingine hawezi kumwombea kiongozi kwa sababu sio wa dini yake. Kiongozi hakwenda pale kwa ajili ya dini, kaenda pale kuongoza. Dini anayo, dini yake haijawahi kumchagua. Dini inamchagua mchungaji na askofu. Kitabu cha Ezra sura ya kwanza ule mstari wa kwanza hadi wa 4. Ombea eneo, ombea kiongozi wako, ili katika kufanikiwa kwake ndiko kufanikiwa kwako. Kwa kiongozi atawekwa na Mungu na kiongozi ataondolewa na Mungu tu. Kama atakiwi hakai. Ukiona amekaa anatakiwa. Kwa sababu kumbuka, uongozi sio gawa askirimu. Kwamba kiongozi atapendwa na kila mtu, atakuwa anakurambisha kaskirimu lamba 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 lamba. Hapana. Kuna uongozi mwingine ni mchungu. Ni mwenyewe hapa sipendwi na wote, na ni mchungaji naombea. Kuna wengine kabisa wanatamani isiwepo, lakini nipo. Kwa hata ukimlaani mchungaji, ukamlaani askofu wako, huwezi kumuondoa. Kama kawekwa na Mungu atabaki mpaka muda wake. Kwa ili usiwe na vidonda vya tumbo, muombee Rais Samia vizuri. Mwambie Mungu atawale kwa hekima yako na busara yako. Lakini ukikaa kwenye michongoma na wajinga ukaanza kufanya ujinga, uombi kwa sababu ya itikadi zako, achana mambo ya itikadi. Sisi hapa hatupo kwenye itikadi, tupo kwenye maombi. Mwana maombi hana itikadi, mwana maombi anaomba.